Part of the election coverage leo tuko na senatorial candidate wa Nakuru County, Bwana Thomas Mwangi. How are you doing, Bwana Thomas Mwangi?
I'm fine.
Habari ya campaign?
Si mbaya, tunajituma.
Ni kujituma.
Kampeni kujituma, usipojituma nani utaongea na nani?
Kutafuta kura ya Mkenya si rahisi.
Noma, lakini tunajua tuko na imani. Wanatukubali.
Tuna believe. Wakenya wako ready for change. Wanasema aje huko kwa ground?
By the way, Wakenya wamefunguka macho. This time wanasema wanataka mabadiliko and change is coming.
Change is coming.
Change is coming.
Napenda sana kusikia hivyo. Tungependa kujua sasa sisi wakaaji wa Nakuru, potential voters, story yako vile umekuja ukaanza your upbringing mpaka sasa hapa penye tuko unataka kuwa the senator wa Nakuru County.
Mi ni jamaa wa Nax. Nimezaliwa Nax, nimelelewa Nax, nimeschool Nax. Nafanya job Nax.
Ulikuwa school gani Nax?
Nax.
Primo High School?
Primo nilikuwa Naivasha boarding, kamalizia Solai.
Experience ya Naivasha na Solai ilikuwaje?
Naivasha si tunajua jua tu na vumbi. Hiyo tulichomwa.
Ni Naivasha pande hii ya jua, sio huko kwa upepo, huko ndani kwa baridi.
Ni hii side ya almost karibu na prison hivi.
Ah, okay.
Si mbali na prison.
Alafu ukarudi ukaingia Solai.
Kiingia Solai.
So what about your upbringing ilikuwa ina kumotivate politically? Nini about your upbringing inafanya ufeel politics is the way to go?
Politics, my upbringing ilikuwa tu unalelewa ukuwe mtu mzuri. At least you accept what's going on. If you can change things, do change them. Na in our political way, hata vile tumeona hivi, we need change because tumezoea kuzungushwa tu, kuzungushwa. So we need to tutoke kwa that. Hata I think last week kuna that trend ilikuwa inatoka ati how to free yourself from your brain. Sijui kama ulikuwa unaona hizo memes.
Nilikuwa naziona za kujifree.
So this time we need change because we have tried something yenye at the moment hatuoni kama inatusaidia. So we need to go another way. Na that's why hata nikiwa campaign nilikuwa naambia watu, for the last 50 years tumekuwa tukiwa lead by political parties. Si ati nakataa mambo na political parties, but there's advantage and there's a disadvantage of political parties.
Of political parties. Kabla tuingie kwa hiyo mambo ya political parties, umekuwa kwa campaign trail, iko watu walianza campaign kitambo sana, wao wamecampaign 5 years, wamekuwa na head start kidogo. Wewe ulianza kucampaign at what point?
Okay, I declared. Si kwanza campaign. Campaign officially ilianza nini? Ni June. But before that I was in the party enye when you join a party, it's not campaigning. It's about to popularize your agendas and the party.
Utafute ticket.
Utafute ticket. That's when ndo unaona watu wanaenda through nomination. Then from there ndo sasa official campaign inaanza. So nilianza, I declared my interest in Senate last year. But tukaanza mambo na campaign, hiyo mambo na nomination January. Yeah, when after ushalipa party, umelipa nini, then sasa unaambiwa you go to the ground.
Hiyo ni very interesting juu sahii una run kama independent candidate. Kwa hivyo ulianza na chama, kukaenda aje huko ndani? Watu wa chama wanafanya nini huko ndani? Inabidi mtu anarudi anakuwa independent kivyake. Kunaendaje huko kwa chama huko ndani?
Okay, ambiwa chama iko na mwenyewe, juu iko na mwenyewe. Example mimi hupeana ni ile, siwezi kuja kwako umepika rice na beans, then nikwambie mimi nataka nyama. Haiwezekani.
Haiwezekani.
So kenye utapata ama kenye utaambiwa ndio hivyo. So kwa party tuliambiwa mambo na consensus. It was only one meeting we had. That meeting was msikizane. Hatukusikizana. Then after that, unajua nini utembea?
Inabidi.
Inatembea. So kenye ilitembea ikatembea, tukasikia majina ndio hii. And that's what happened.
Na hiyo inaisha hivyo.
Na inaisha hivyo.
Mwenye nyumba amesema ni maharagwe.
Mwenye nyumba amesema na you cannot question anything. So me, I was like, I want change. I want to bring change in Nakuru. And I cannot allow that Around five people to make a decision for that.
Na tuko watu 2 million Nakuru.
Tuko watu 2 million. Unaona? Na unajua mwananchi akikwambia, if you go for nomination, that's when unaona nomination happens. If you go for nomination, wananchi waseme it's not your time, unakaa. Unaona? This is not my first time nimevie. 2017 I vied, yeah, for MCA. And by that time nilianza late because nilianza month two. And it was like a learning lesson, as in you learn how politics goes. So during nomination, it was Biashara Ward, Wanyagodhi won. All my supporters niliwaambia we support because I understood I start late. I understood, yes, niliambia watu I had my voters, I had my people. Then after nomination, unajua pia nomination kuna wana mchezo, sikuwa najua, but because I was in the party nikasema ni sawa, let's support the person that has lead. And I told all my supporters, let's support na huyo.
Tuende namna hii.
Unaona?
Kwa hivyo raundi hii ukaamua supporters wako utajiwekea, utago independent.
This time, this time there was no nomination.
Ehe. Pale kwa chama raundi hii hawajafanya nomination.
Hawakufanya nomination.
Iko mtu aliamua tu kimagendo akasema ni huyu.
Now you know the painful part ni tulipa pesa nomination. So unashangaa why ask for money for nomination and walikuwa unajua kuna nomination. But unajua sasa kuna vitu zingine you can't just question, you just kuna ile unasema tenda wema enda zako. So hakuna haja tusumbuane pale pengine.
Inabidi.
My interest is the people of Nakuru to be served in a proper way.
The people of Nakuru. Amazing. Now that we're talking about the people of Nakuru, ni vitu gani ungependa kuwafanyia as the senator kwa campaign trail? Umekuwa ukiwaambia manifesto ni gani?
Manifesto ya Senate by the si ati ni vitu nyingi. It's about oversights, revenue, and to represent them in the parliament in making bills. Mi nawaambia oversight is about how the county is run, because a Senate ni to represent the interest of the national government and the county government.
Yes.
So when you're in the interest of the national government, you check how the national government it's run. Also when it comes to county government, the same thing. But unaona pia also in the county government, the MCAs wako hapo, hata how they have the mandate to oversight.
Right.
Unaona, so hapo at least we have two people who can oversight how the governor is running the county and how the county is going. Unaona? Then there is revenue. Revenue ni mambo na pesa. Ni ile uende utetee watu wako wapate pesa mob.
Kugawana pesa. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh? I'm a businessman and hiyo pande ya kutetea pesa niko gangari.
Pande ya kutetea pesa uko gangari.
Wewe unasikianga ile story yenye ati unaenda mahali unaambiwa bei ya kitu ni thao, lakini enda na mamako ama babako nakuja 200, unajiuliza, eh?
Ndio.
Unaona? So if you have been taught like that, I know you can change from if you are, kama wewe ndio unauza kitu na unajua ni 200, you can sell it, unajua unaweza uza kama ni 200, unajua unaweza uza thao.
Kabisa.
Na that's my interest. County ya Nakuru, hata kama wanasema ni 200, I know I can push it tupate thao
Kabisa.
in revenue.
Na hiyo ndio ile kitu tunahitaji, especially vijana wa Nakuru, tunahitaji mtu atatutetea, resources zikuje kwa county ndio tuweze kujiinua.
Hivyo. Then the other thing is about bills in parliament. Mimi the main aim ya kwenda, unajua watu wanasema ati mweke lawyers, wakilis, professionals, but ukiangalia the professionals wenye tunaweka, yes, they are good in making bills ama laws, but do these laws help the people of Kenya?
Anaweza kuwa kutunga sheria anajua, lakini sio kutunga sheria inasaidia.
Si sheria inasaidia mwananchi. Na ndio hiyo hata kuna mahali tulikaa na wazee wengi sana. Walikuwa wanani question why I want to go for Senate, na nikawaelezea the bills zenye mimi nataka kuenda kupitisha ama kuzi table is about the interest of the people, because hao ndo wanafaa kuja the first people.
Yes.
Nobody else. Because Wakenya ndo wamekuchagua and you are going there to serve them, nobody else. So any bills ama any laws you need to make or any policies yenye unapitisha, let it be the interest ama the heart of the people.
Of the people.
Naona hizo ndo manifesto za Senate.
Nakupata. Nakupata, bwana senator. Sasa Nakuru County tulikuwa tumeongeaongea earlier. Nilikuwa nakuuliza Nakuru County ni very wide. Of course city tunaijua tuko mahali central, lakini Nakuru County yenyewe ni kubwa sana. Ni changamoto gani unapata ukienda ku present yourself kama candidate kwa hizo kona za Nakuru zenye huwa watu wengi?
Nimekuwa in sides of Kuresoi North and South, but they have poor roads as much as wanaweka roads. Ukiingia ndani, that's why hata tukienda most people say wakuji kutembea huku kutuongelesha because they know how bad the roads iko. So hata unaangalia the way barabara iko, wewe unajiuliza kama kuna mama hapo mjamzito, wewe mwenyewe kutaendaje?
Kutaendaje?
Huu mama na hosi, by the way, hata hosi haiko karibu, hakuna clinic anywhere. So mtu atoke maybe from Kuresoi hadi tomorrow, near tomorrow. So unajiuliza, unajua most people, hata tukuwa unakaa huko, most people die on the way because the road is bad, the weather is bad.
Safari mrefu.
Na unajua kuna gari inaingia huko. Hata tukienda venye tulienda hivyo, tulipata gari kama mbili ama tatu, si mat, maprobox. So nyingi ni pikipiki. Just imagine.
Kwa hivyo kuna mahali mnaweka gari kando, inabidi mnaendelea kivyenyu.
So imagine wewe ni mgonjwa, yani pikipiki ya baridi unajua it's not, si poa. Hata kama si wanduthi wanafanya kazi. That's why ndio mtu wa nduthi anavaa sweta kama sweta, jacket, jacket, jacket.
Majacket,
Ujichunge. Yes, ni job, but pia si unajua iko na the bad side.
Ndio.
Mambo na baridi. Hiyo ni kifua sasa. Challenges ni nyingi sana. Kuna place zingine watu wanakwambia maji. Maji hakuna. Wanangoja mvua inyeshe. Mvua ikinyesha waende kwa damu kuchota maji. Na hiyo ndio kenye watakunywa, hiyo ndio kenye watapikia, na ujue hazards of bad water.
Sasa watu kama wale wenye at this time hiyo ndio ile kitu inafanyika huko. Tuko election season sasa, hii ndio wakati mtu anafaa kuchagua government itamsaidia yenye itarudi imwekee hizo resources. Wao wanafaa kudifferentiate aje kiongozi mzuri na mbaya? Unajua sasa mkikuja mnafanana wote, inakuwa mtu hajui mzuri ni nani, mbaya ni nani. Wewe ungesema mimi kama voter nafaa kudifferentiate aje nijue huyu ni mtu halali, ako na genuine promises, na huyu ananipima? Pole.
Hapo unaweza jua mtu mzuri akikuja, anakuja anakuambia the real thing. Unajua ni venye wanasemanga the truth hurts. Ukiambia ukweli itakuuma. Watu wengi hata ukiweza angalia campaign trail, tusidanganyane, ile mambo mzuri inakuanga ni kitu inatembea. The big it is, the better.
The better.
Na tunaona, I think ni hivyo. I say our first politicians ama leaders waliharibu wananchi akili.
Kutembeza kitu.
Kutembeza kitu. The more unatembeza ndo the more, but people don't know that hii kitu ikitembea, just question yourself, hii kitu inatoka wapi
Inatoka wapi na itarudi aje?
na itarudi aje? Because in everything is investment. If you want to do business, you need to put money. Wewe unajua itarudi. So the more you put money, the more bigger investment you expect. Na unaona kitu ikitembea, mwenye anatembeza kubwa, that's when unaona mtu anaona, juu nilikula huyu, acha ni. And that's the where our people go wrong. Yes, hiyo kitu hata ikitembea uchukue uende umpatie, it's like you're selling your vote. Ndo hata mtu akikuja hapa ndo unaona hata tukitembea ground watu wakwambia mnakuja mnatuongelesha mna disappear. Mtu ana disappear wapi? Kuna mtu ameomba loan to do this.
Hey,
Na these loans ziko na interest. So by the time unakalia kiti, nini ya kwanza utafikiria?
Kwanza ulipe loan.
Bas.
Na kuna ule alikopa na hamkumpea kura, kwa hivyo yeye amepotea akapotea kabisa.
We.
Kuna, it was yesterday nikitoka, tukiwa on the way, there's somebody alikuwa anasema ati in politics saizi this is the last lap na vitu nyingi zitatembea. So alikuwa anasema usitembeze sana, bakisha kidogo ya kununua dawa ya kuongeza sukari, baada ya nini ongeze sukari, because watu wanaweza pigwa na butwaa. Na wacha nikwambie, a good leader ni mwenye atakuja kuongelesha vizuri. The interest ni ya kuserve. The interest yet lazima akupee kitu ndo kuja kuserve. And that's how people should differentiate a good leader and a politician, because those are two things we are looking. A politician is not a leader.
Mtu ana
Yes, a leader can be a politician, but a politician cannot be a leader.
Hey, hiyo ni very important, hiyo inafaa turudie for our listeners. Umesema a politician is not a leader.
A politician is not a leader, but a leader can be a politician.
Can be a politician. Sasa shida ni ati hatujui kuwatofautisha.
Yeah.
Si tunafikiria wote ni leaders. In fact hata tukiongea tunasemaga viongozi wetu.
Yeah, because wacha nikwambie, a good leader will make other people to be leaders, because ni umeniweka nimekuwa leader, so I have to, when I'm in this position, I need and I have to make others be leaders. That's why ndo unasema they differentiate, there's a boss and there's a leader.
Yeah. Kwa hivyo wengine wetu tuna elect bosses na ndio maana akiingia anakuwa boss.
Ndo hiyo.
Halid.
Hivyo. And wacha nikwambie, it's like I usually like using examples. We angalia like Dubai, the leader huyu anaitwa Prince. There was an interview aliulizwa, "Why are you making changes this fast from desert to a very beautiful city?" Akasema he wants his people to enjoy that thing right now, not tomorrow, right now. Just imagine, oh, with all the resources that we have, if our leaders wangekuwa na with the mentality they want the people of Kenya to enjoy it right now, not tomorrow, right now, tungekuwa far, very far.
Very far. Sasa tuseme twende uchaguzi, tuchaguane, iishe. Wenye watashinda watakuwa wameshinda. We una propose wakuwe held accountable aje? Ndio isikuwe ati after 5 years tunalalamika hawakufanya, hawakufanya. Huku katikati ni nini watu wanaweza fanya ya kuhold leaders accountable? Unajua saa zingine unapatana na MP town na hakuna kitu unaweza fanya, mnapitana tu. Ama uko Nairobi, yeye ako mahali anaingia kwa bank, wewe unatoka, mnapitana tu. Watu watahold aje leaders wao accountable? Juu saa zingine hata hampitani, mtu aliingia kwa gari ya tint, anaishi kwa gari ya tint sasa miaka 5.
Let me tell you something. There was a story, ama kuna hii msemo, why most men benefits in laws. It's because men don't make the laws. So if they make the laws, they'll make laws that they benefit them a lot.
Benefit them.
So the issue, ama okay, it's not an issue, ni kama niseme nikikuja kwako, you're making the laws kwako, si ndio? Siwezi kuja niku question why this law is there.
Kabisa.
Kwa nini you're not accountable about this? Utakwambia law ni hii na hii na hii. So the parliament nina make law, na as much as ukiweza angalia the laws zenye zinamekiwa in parliament, it will favor them. So because them ndo wana make.
Juu ni wao wana make.
Hata ukikuja kuwa question, they know how they made it. So if there was a, sema aje, if there was a panel ama a committee that ni wananchi wana make laws about something, ama the accountability about something. Yes, tuko na hii mambo na anti-corruption, tuko na DCIO about investigation, kuna judiciary which is scandal. But hata ukiweza angalia, when they investigate the leaders, how long does it take? Ushaona kiongozi mgani amefungwa?
Huwa hawafungwi. Kama juzi iko kiongozi mpaka tunaambiwa penye pesa ilipita ni pesa ngapi, lakini hafungwi. Tunachapiwa tu story.
We angalia hizi nchi zenye they have strict laws Ukipata a leader akipatikana in corruption, anafungwa.
Anafungwa ama ananunua bullet. Anunue bullet.
Huko ni huko kwa Asian. Hiyo acha tusiongelee hiyo, tunaweza fuatwa.
Haya, turudi kwa hii kaunti yetu ya Nakuru. Ni maendeleo gani wewe unaona Nakuru inahitaji ndio tupeleke to the next stage? Tulikuwa declared a city, tukafurahi sana, tulikuwa tunasema sasa the next stage for Nakuru is here. But imekuwa mwaka moja, not too much has changed. Wewe unaona ni nini inahitaji kubadilika in Nakuru County?
Okay, we should enjoy the status because being a city, it brings a lot of resources. Because the city status, it shows that mnajiweza. Kwanza in own local resource revenue, mmefika kiwango yenye mnajiweza. Then there is interest yenye people wanaona there is a potential of opportunities in that county. So as being a city, it will bring a lot of benefits to the people of Nakuru, and we need to utilize that so much. And that's why ndo nasema hata any investor ama anything that comes to Nakuru, wacha tupewe 70% kama ni employment, wacha ikuwe 70% for the locals, because they are coming to use and to benefit from our resources in our county. Wacha 70% ikuwe from the local people. Naona? So city is good. We angalia the way Nairobi is run, au Mombasa is, au Kisumu is. Hata ukienda huko, you feel the energy is totally different compared to the other counties. And we should bring the energy in Nakuru like that. Opportunities zenye ziko, we tap in all opportunities. And we need to expand our town, our city, by the way. I don't know what nini, but tuki expand, if ukiangalia Nairobi is not just a very big city. Ni kidogo, but kuna
Tutaon twingi.
town twingi, so it grows. So hata Nakuru it's not about expanding ati wabomoe vitu wapanue, but zile two towns, unaona kitu kama Shabe, unaona kitu kama Free Area,
Na huko Barnabas,
Langa, Barnabas, i-expandiwe, investments ziende huko hivyo. Ukiona ukipeleka business, that's how we grow. And that's how we should.
Kabisa. So wewe kama senator, pande ya oversight, sasa kama watu wa Kuresoi umesema barabara huko ni changamoto, na ikosi iko mtu alikuwa iko pesa ilikuwa imeallocatiwa iende huko iwekee watu lami ama iwapevie murram, ditch iwekwe nini nini. Kama senator, ni tactics gani utaweka pande ya oversight kuhakikisha barabara pesa ikitengwa ya kujenga barabara huko, watu hawaendelei kupark gari waende mguu, that barabara itajengwa for real?
Let me tell you something. We should be grateful because the national government iko na pesa ya kutengeneza barabara. And still the county government iko na pesa ya kutengeneza.
Inapewa.
So those are two resources zenye tunapata. So sometimes I ask myself, what's the challenge? If you have two resources za kutengeneza barabara, what's the challenge to put road where there's no road? Hata unajua, okay, hata kama si tarmac, kuna ile kunyorosha. Hata kukiezanyesha aje, the road is good. Why? Hii pesa inaenda wapi? That's why unaona sometimes hata ukienda in that side, watu wanakuambia sisi hata tunajua tuko Nakuru because tunaachwa. There's an MCA there, there's an MP there. So the only road ni the highway. Huku ndani ndani ni tabu.
Inakuwa very unfortunate.
Inakuwa.
Sasa juu tumeongelea hiyo mambo ya watu ku consume pesa imetengwa. Siku ya debate tulifanya interview na Senator Mututho na candidate Mututho, na alituambia that the reason yeye anaona kunahitajika Senator strong ni kwa sababu ile corruption inaendelea Nakuru County ni ya hali ya juu, na yeye opinion yake ilikuwa that governor mwenye ataingia Nakuru County anahitaji senator mwenye ana match politically ndio aweze kufanya oversight. So wewe ni kijana kijana, tuna relate sana, wewe ni mtu wetu. Unaambia aje hawa wazae wenye wanasema si tunadhani hapa kuna experience ya uzee inahitajika, wewe unakuja unawaambia aje?
Hebu Mututho kwanza alinistua venye alisema ati Senate ni ya wazee.
Ndio alikuwa amesema. Alisema Senate inatoka kwa jina ya uzee.
Ati Senate ni ya wazee. Wazee aje? Unajua kitu moja hata na mi by then nauliza vijana. Hebu sahii enda mzae, sio in the industry business. Eni, we angalia tu logistics. Enda tuulize mzee unataka kwa DJ, atakwambia nini?
Atakwambia haiwezi. Yeye hajui ati kuna kuanga na line kama hiyo.
Na we niambie how that line imechunga vijana wengi.
Iko na watu na wanakula, inalisha vijana wengi.
Na wanakula vizuri. So kama Senate ni ya wazee, na kama mzee aelewi DJ it's a method of employment na it's a good business, watatusaidia aje hapo?
Haelewi. Hiyo ni swali mzuri sana.
Hiyo ni vijana hapa niulize by the way.
Kwa hivyo vijana tujiangalie.
If anasema ni wazee, but kama wazee they are not that exposed to utilize the opportunities zinapatikana na to tap where we can get in revenue or income. Kama wanaona hizo ni vitu ni waste of money, watatusaidia aje? Ataenda aje kututetea? You know, we appreciate our parents because wametupeleka shule. They have given us a chance to be exposed. And why waste this energy being exposed in a lot of things where you can see opportunities, you can tap every corner. You have ideas and unajua this idea can help. Mbona tusitumie that time or that generation to take our country to another step or to another level?
Another step for another level. Tunafurahia sana hapa, tuko City Talks, this is City Updates. Tuko na senatorial candidate Thomas Mwangi leo anatupea a young man's wisdom, na ni very important sababu sisi vijana ndio tunakuja kuumia wakati wazae wanakula huko juu.
Ni hivyo, unajua acha nikwambie, sometimes hata nikiwa ground nauliza watu, in our constitution inasema 35 and below ni vijana, 50 and above ni wazee. Hii age group yenye iko katikati ni kina nani?
Ni kina nani hao wamehang hapa katikati?
Na those are the many people who vote. Highest percentage ni hao. Na wamewekwa hivi.
Na hata kwa workforce wao ndio wako na bidii kabisa.
Wako na bidii na kwa constitution wako tu invisible. So mimi nawaambia from 18, since you get your ID till 50, you're a youth.
Sababu uzee imeanzia 50.
Yeah. Uzee imeanzia 50, you're a youth.
Mimi napenda hiyo, inanipea confidence.
Na being a youth, we have the capability to make changes in this country.
Right.
We are most exposed, we are most energetic people that can bring change. That's when unaona hata saizi people are saying freedom is coming, let's make change. Si ati nasema ati nitetee mtu, but
Si wote tunataka freedom.
we need freedom and we need change. And that's why ndo unaona this age group, we need to sit down and think. Eh? We need to sit down and think. Unajua ndo naambia watu, yes, tumejaribu wazee, but wazee wakiingia wanapush kina nani?
Wanapush wazee.
Wazee wenzao. Why not us right now? Because we have the bigger number. Tuingishe my youth na wapush youth. We see the difference enye wazee walikuwa wakapush wazee that made until saizi, and the difference that tutaleta vijana wakiingia wapush vijana to change this country.
So kwa ground vijana wanasemaje? Wame take responsibility ya hii process, wame take ownership ya hii process, ama reactions zimekuwa gani ukienda kwa ground?
Reaction ni poa, but pia tena naambia, unajua vijana hata sisi tunajiangusha. Because unajua, if you want to be a leader, kijana atakuuliza, "Hey boss, utaweza kweli?" Because tushaharibiwa mind. Ni nini nafanya sisi vijana we cannot be leaders?
Tumejiambia hivyo, tumeambiwa hivyo, tumejiambia hivyo.
Naambia hivyo. Na ujue sasa, imagine ukiwa shule unaambia viongozi wa kesho ni vijana. But ukikuja hapa nje unaharibiwa, we ngoja.
Ngoja, hii ni kesho haifiki yani.
We ngoja. We ngoja. Tutashinda tukingoja how long? By the time unangoja wewe ushaingia category ya kuwa mzee. Yeah. Ni siasa utaingia ku make changes ama ni hao utafikiria maisha yangu imesonga this time, sasa ni nitulie kwa nyumba, watoto nishasomesha, ile pesa nimebakisha kidogo ni kule kidogo kidogo before.
Maisha yangu ishie hapa tu.
Yaani hesabu inakuwa ni ya kuchanganya vijana. So solution ni gani? Wewe as umekuwa ukiongea na ni nini wanataka kusikia ndio wakuwe convinced to take ownership of the process, tuangalie leaders wetu, tuwa scrutinize vizuri, tuende kwa debe, tupige kura? Encouragement yenye vijana wanahitaji ni mingi. Sasa nashindwa lugha ni gani ya kuwapea hiyo encouragement.
No, encourage me, naambia, by the way, msiangalie mfuko. The first time ukiangalia mfuko or we be money oriented, tushapoteza leader. Because an example, mi hata kwa Bible, David alitolewa from nowhere. You see how it turned out. So if we are in money oriented, tutakuwa tu hapo. Hata saa mimi naambia, mimi kuta wazee, until right now penye umefika, maisha imekuwa ngumu. Do you still need your children wako in that line enye umepitia? Do you still need your grandchildren wapite that line? Because after every 5 years kuna mtu tu anakuja anakuletea unga, then anadisappear. Anakuletea unga, unadisappear, unang'ang'ana hapo. Because the change yenye tunaleta is not about what tunaleta, ati tunakupea mfuko ama tunakuletea unga. No, the change we need is to make the environment be good for our farmers, for our business people.
Wajitafutie unga.
Ndo hata ukitafuta, the money is circulating. The good leadership yenye tunataka ni ile yenye wataleta investment, wataleta people from outside to buy things. They can push our products outside. Ndo hata si we do export. Si kila saa tuna import, tuna import, tuna import. Kuimport sasa si ni pesa yetu tu tunaenda. We need leaders who can make people generate income in any manner they can tap. Those are the kind of leaders we need. Si mwenye unajua, Kenya tumezoesha ni ile na kupea unga, ikisha
Unarudi unapewa ingine.
unapewa ingine, inaisha, unakakaa, unaogopa kwenda kuomba, unakaa for some, unaenda unaomba tena. So ni ile ni kama unategemea mtu. We need leaders who can make you independent, ujitegemee.
Independent.
Si mwenye anakupea chakula, acha mwenye atakufunza how to fish na vitu nyingi will tutakiwa.
Inakuwa muhimu. Unajua sasa tunaelekea hiyo period ya kuchagua hao leaders wenye wanaweza tusaidia. Sababu wakati ushuru inaokotwa tunaambiwa tulipe ushuru tujitegemee. Kwa hivyo hii ushuru inafaa kutusaidia tujitegemee. Lakini ule mtu tunaandika atuchungie ushuru si mtu wa kutusaidia tujitegemee.
Wacha nikwambie kitu moja. Nimetoka toka nje na if you check how these other countries they are run, or I have relative from outside, utapata ushuru wanalipa hata kama ni half of it, but ukienda hosi it's free, ukienda shule ni free. Haya, kuna nchi zingine ukikuwa pregnant unalipwa na government, ukizaa unalipwa na government. Hiyo ushuru yetu yote yenye tunalipa inaenda wapi?
Inaenda wapi?
Inatusaidia na nini? Ama ni 5 years unaletewa unga ndio msaada?
Tunalipa ushuru lakini haitusaidii tujitegemee.
Jiulize.
Hiyo ni very important. Sasa as an independent candidate, ni challenges gani umeface kwa campaign trail ama ukitry ku run for the senatorial seat? Ni challenges gani una experience as an independent candidate?
There's a lot of challenges. Ya kwanza is about mtu atakuuliza ni party gani huko, na it's a very good question. Mi husema okay, yeah, niko independent, but nawaambia after tarehe 10 utaenda kuknock kwa ofisi ya party ikusaidie. You'll go to knock to the leader umeelect akusaidie.
Lakini on that note huwa tunaambiwa that mtu huwa anavaa akiwa independent, akishinda akiingia kule bunge ananunuliwa na chama fulani huko. Ati zile chama za huko ziko na budget ya kununua wabunge. Sasa mtu hata akiingia akiwa independent hakai independent sana.
Unajua kitu moja, kama saizi the independents wenye wako ni wachache sana, si ndio? So for them to put something it will be hard.
Inabidi waungane na
Inabidi ungane. But if you put a lot independent candidate in the parliament, because the interest itakuwa ya the people. I usually tell people, the way political parties, nilikuwa nakwambia mara kwanza, au we have been run by political parties.
If there's something on the table that it will help a political party, they will push it. As much as it affect the people na you're in that party, you'll not say no. Because the party leader atakwambia do this. Kama sivyo there's some penalties and what and what. Unaona? But if you are independent, the person mwenye amekuweka hapo ni the people of this country. So you need to put their interest first. Unaona? So hata tukikuwa hapo hivyo mkiwa wengi, by the way, better, because mtatetea mwananchi, common mwananchi.
Kwa hivyo siri ni kutuma independence huko ndani kwa wingi.
Siri ni ile nawaambia, this time let's try independent people, because hao ndo watu umechagua. Let's try and we see the change yenye tutamake in this country.
Very good discussion tuna have hapa on City Talks, City Updates. I wish ningekuwa na a way ya kujumuika na watu live tujue watu wanasema nini. Hapa studio tunakuanga na vijana. Saa zingine vijana wanakuja hapa kwa hii studio, tunajumuika tu kama vijana ile kuongea maneno yetu kama vijana. Nini ungependa kuambia vijana wa Nax that hii ndio ile mambo unataka kuwafanyia na this is why they should vote for you?
Vijana Nax, mimi naweza waambia ni vitu chache. Kitu ya kwanza, we need to come together as youth. Vijana tukuje tushikane. Let's support youth. Na tukisupport youth, tutasupport one another. Because tutalalamika we don't have youth that wamekuwa involved in government. The reason why we don't have, because we don't have representative in that office as a youth mwenye anaweza enda kututetea. So mimi naomba wakiniunga mkono, wakinisupport youth, they vote for me, mi nitawatetea. Another thing, mi ni ras. Wengi wanajua kama ras. Na we need to change the mentality ati ukikuwa na dread unavuta bangi. Ukikuwa na dread we ni mwizi. Ukiwa na dread we ni mtu mbaya. No, this mtu mwenye dread, there is that a Rasta man they have their belief, like a Christian has a belief, Muslim have a belief, Hindus have beliefs. Kuna that.
Ako na dread lakini roho mzuri.
Yeah, they have their own values. So we need to change that perspective yenye watu wanafikiria tukiwa na dread. No, unajua sasa, na naambia watu, it's not about your looks ndio itafanya fanye kazi. Kama uko kazi ni your mind and your hands. Hiyo ndio itafanya fanye kazi. Si ati the way ati niko na dread. Kwani dread ndio inaenda kufanya kazi?
Sio dread inafanya kazi. Kwa hivyo disclaimer kwa watu ungependa wajue, dread uko nazo lakini bangi huvuti.
Bangi sivuti.
Bangi huvuti, ni dread tu.
Bangi sivuti.
Ni dread tu.
Watu wananiita Wajackoyah huko hivyo. Kaambia ni sawa, lakini kama wananiita Wajackoyah but hiyo kura ya Wajackoyah wanipea hapo kwa Senate.
Na pia hiyo venye watu wana perceive mambo na dread na nini, inakuanga ni kama ni a silent attack on vijana, sababu vijana ndio wako na dread sana sana.
Wacha nikwambie kitu kingine. Mimi nawaambia watu nawaambia hawa Kenya nani walipigania uhuru?
Ni vijana.
As in independence. How?
Ni maras, ni maumau na walikuwa na marasta.
Alafu. Unaona? So walikuwa young na walikuwa na ras.
Na walikuwa tu young, yani
Aya, another thing, hata nikiwa church watu wataniuliza mambo na dread. Naambia Samson, what Samson, God alimuinstruct not to shave.
Nguvu iko kwa dread.
Nguvu iko hapo. So it's not about ati uko na dread, there is ati si ni wabaya. It's the Bible. In our country pia watu wenye walipiga nini walikuwa nayo, because it was a symbol ya kuonyesha we are tired with the life yenye tumeshindwa tukisukumiwa. We need change, and they made the change. So at until right now, yes, as much as we have been given freedom, we are not that free because there's corruption, kuna kufinyiliwa. Unaona, us kama vijana, we are not given the chance, we are not given opportunities. So that's why ndo naona mi naambia vijana tushikane, tushikane, and we can make the changes in this country, the best changes that we can.
Tushikane. Okay, wacha tu tuingie kwa hiyo story bila uoga, sababu sasa tumeanza kuiongelea.
During hiyo debate ya senators niliangalia hapo penye mlikuwa mmekaa the aspirants, na hamkuwa watu young, hamkuwa wengi, mlikuwa wawili ama watatu. So kwa hii story ya kuungana kama vijana, mimi ningependa kujua, nyinyi senators, senatorial aspirants wa young, mumejaribu kuongea amongst yourselves, mshikane, muback mtu mmoja ama kitu kama hiyo, ama hii muungano ya vijana ita happen aje? Juu saa zingine naona tungependa kuungana lakini tunagawanyika juu vijana wenye wanataka kuvae ni wengi, so hata kama kila mtu akisema asapotiwe na vijana tushagawanyika.
Let me tell you something. Niliwa approach nikawambia, let me not mention names. Kuna mwenye ako ANC, kuna mwenye ako Ford. Before that walikuwa UDA. In UDA wakaonyeshwa
Kuna mwenyewe.
kuna mwenyewe na there was that clear picture, we don't need youth in this position, because mtu akishavalishwa kofia, that's a very direct indication kuonyesha si tunaenda hivi. So nikamwambia, as much as mko in this party, but mmesukumwa ama mmejipeleka kwa party zenye hata wakikuja kwa ground they don't mention what's the clear picture, you are not in the picture. Nikamwambia venye kunaenda si kupoa, and because it is too late to be in independent, na because me I'm independent, niungeni mkono.
Wakaona ni kama unajitafutia na jina yao.
Wakaona ni kama najitafutia na jina yao, but nikamwambia let's sit and do the maths. But unajua the best thing napenda, hata kama si hivyo ati we are nini, unajua pia kuna ile unajikaza na you have the spirit, even them, they need change, they need to make changes, they see we need to make changes in this, and that's good. No, that's good because si mi peke yangu nimeona, there are some hata vijana wanaona. Eh? So hata saizi hata tukiweza sema tukae, it's already too late because watakuwa kwa ballot.
Tushachelewa. Wiki ni moja.
So the issue ni ile sasa, there's a time tulikuwa nikiwa Jubilee, tuliungana vijana, tukaongea the way sisi vijana we need to be part and we have to have representative. Then venye hata chama ilifanya, hata ukiangalia Jubilee candidates hakuna kijana. Vile tulikalishwa tuliambiwa we still have more times, tuko na miaka nyingi, tukae tutulie. What's the indication? This seats, hizi viti za wazee, sisi vijana hatuna,
Tunakuwa sidelined. Ni za wazee. Na kura zinatafutwa kwetu.
hatuwezi, na kura ni kwetu.
Hawa wazee wanavalishwa nguo za vijana, sasa wakuja watafute kura.
Unaona sasa ni ile trend yenye wanasema kazi kwa vijana lakini pesa kwa wazee.
Pesa kwa wazee.
Wacha ikuwe kazi kwa vijana na pesa kwa vijana. Because kijana, mi huambia watu, you have a parent, uko na mama, uko na baba. Mtoto akipata kazi, mama akikosa sukari, atampigia mtoto wangu, by the way, sina sukari. Mtoto atatuma. Baba akipigia mtoto amwambie, kijana wangu, nimelemewa mahali, atatuma. We can. Kama hiyo time tunaweza, mbona unataka kuniambia in leadership we cannot? We can manage everybody.
Tunaweza.
And unajua, that's the thing, naambianga vijana. Hatuwezi kaa hapa tunakaa chini, we wait for opportunities tupewe, ama wait for chances tupewe. Hatuwezi, we need to take them.
We have to fight for them.
We need to fight for them. And to fight for it ni kusupport kijana. And kusupport this kijana ni kumpea kura yake. Yako, yako, yako. Ndo tujaze kikapu. That's the only thing we can do.
Saa zingine mi naona ni kama vijana pia tunapenda kuwa victims. Yaani unaweza kuwa sasa unaona kama wewe umejitolea, ushalipa hizo fees zote, umefanya campaign, gari nimeona umebrand vizuri sana, unazunguka unajipigia debe. Kijana anakusikia anasema hapana, yani huyu aidha ana assume huwezi, ama anasema hii kazi si ya vijana, ama anasema mi huwa sipigi kura, watu wote wanafanana. Alafu watu wakishachaguliwa after mwaka moja, miaka mbili, tunaanza kulalamika venye hawafanyi kazi, serikali yetu haitupendi nini, tunajivictimize. Na wakati tulikuwa na opportunity, hakuna mtu alikuwa anajitokeza anaenda anapiga kura ama sasa tutasaidiwa na nani? Ni kama hatutaki kusaidika.
That's why nilikuwa nakwambia, unajua sasa kijana kama mimi sina kitu. Nitaenda kuongelesha watu. Nitoke hivyo. But hawa wengine tunaingisha tutakuja kulalamika. Atakuja ongeleshe, hata si the interest is not about talking.
It's about giving kenye natembea na waondoke. Na kijana anaona, ah, huyu amenipea hivyo, na ndio hapo ndo tunapotelea. So kama kijana, we need to, as vijana, we need to sit and think how this country is going, how the leaders wenye tumesupport for the last times wametupelekaje, what's the interest. That's when unajua, the funny thing inakuanga mi hubambika ukiweza angalia the way the regions, unaona venye kunakuwa na Northern Rift Valley, Mountain, Coast. Ukiweza angalia the presidential candidates wengi wameenda mountain because it has a bigger vote. Na mountain wanakwambia kama unataka kura yetu mnatupatia nini? Mbona sisi kama vijana tusikuwe in that position hata sisi tuseme aya, mnataka kura zetu, but hata sisi we need representative in this position and this and this. Hata kama si zote, 50% ikuwe ni vijana, and we as youth we need to elect vijana. Na unajua sasa wewe unaweza ogopa kujitokelezea, but mwenye amejitokelezea we need to support.
Tumsupport.
Unaona? Na the best in, na that's why ndo nasema the best way kusupport saizi, let's support an independent candidate, because hapo ni mwananchi anamshikilia, ni mwananchi amempea kura na anaenda hapo for the interest of the people.
Kwa hivyo wewe kama independent candidate na pia kama kijana unaweza tuahidi that tukikuingiza huko ndani hautapotelea huko, hautatusahau, hautaanza kuishi kwa gari ya tint, Kilexus, hakuna mtu anajua nani ako ndani, unatupita kwa jam, wanashuka watutoe kwa barabara.
Sasa nitapotelea wapi? Because siendi kutafuta kitu nijirudishie yenye nimetumia. Eh? Naenda hapo, I make changes, I serve the people, niwafanyie kazi.
Nakuelewa. Ni ile tu lazima tuulize. Unajua sasa.
Yes, nipo. Unajua kitu moja, sisi vijana tunaona vile tunaongea. Imagine kuna mzae tumeweka kwa ofisi, ama ukiendanga interview ni nini, si unaanza ku rehearse kizungu venye utabonga, na ukibonga kizungu kidogo hivi kitu imepotea.
Venye utabonga.
Unaona? Lakini si vijana au utakuwa na ile wasiwasi ati kizungu naenda kubonga, because tutaongea hivi enye tunaelewana na tutasaidiana.
Venye tunaelewa.
Kama before hata uingie kwa ofisi ya the leader isha kuingisha baridi mambo na kizungu, utasaidikaje?
Itakuwa ngumu.
Si wache kuwe na ile psych, ah, huu ni jamaa wetu, huu ni kijana na tutabonga.
Ni kijana.
Unaenda hata unaenda kifua mbele, knock knock knock, ah, ni aje, tuko na shida hii, issue hii na hii na hii, na tunaona tunaweza solve hivi na hivi na hivi.
Atatuelewa.
Mnabonga poa na mnaelewana.
Vijana tuungane, tuamke tuungane.
Tunafaa kuamka. This time we need. Na acha nikwambie, this election is the best election, by the way, because this election it will bring a lot of difference and it will bring a lot of changes in this country. Na if you cannot make this time to change, the next time itakuwa ngumu.
Itakuwa yenyewe itakuwa ngumu.
Because hata saizi nikienda ground, there's no that leader mwenye akona that power kuambia watu piga suti.
Wanashindwa.
Wanashindwa.
Si wote tumeona hiyo method ya suti haifanyi kazi.
Imeshindwa. Hata ukienda kusema mambo na suti, mtu anakuambia jiombee kura yako.
Yako peke yako.
Yako peke yako. Na kama that the people wameona hivyo, kama the people wameona hivyo, that means hata wanataka change. Now we need to focus, we make a lot that change happen, because we have that capability, we have that capacity, we have that power as the people of Kenya, and we need to make that change.
Kabisa, nimefurahia sana kuwa na wewe hapa, Senator Thomas Mwangi. Tunakuwish all the best with the upcoming election, hii final home stretch ya campaign, tunahope ikuendee vizuri. Na message ya vijana kuungana ni very important. Uko na any, kuna any last message ungependa kupea vijana, any direct instruction, tupatane mahali fulani, utakuwa mahali fulani, campaign utakuwa pande gani?
Mi vijana kinawaambia, ukienda kupiga, mimi the place inaweza watuma kijana, usiogope kupiga kura. Amka hiyo siku, enda piga kura. That's the only thing we can change. Amka, kama uko na kura, amka uende uamke. Na ukifika hapo kwa Senate, watu wa Nakuru, Jina ni Thomas Mwangi. Naambia ukisahau jina, wewe tafuta picha, ona Ras. Jua wengine ni majodo tu. Hao wengine majodo. Tafuta tu picha ya Ras na weke tick. Na the change inaanzia hapo hapo. The change imeanza kwako na change imeanza the leader yenye tumeweka. Unaona? So vijana, tarehe 9, amka. Amka. Kupiga vote, it's your right. Amka. Jio ndio siku yenye tutakutana sisi wote. Na tunaambia vijana tukutane hiyo siku ya tarehe 9.
Tupige kura.
Na huku kwa ground, chafueni jina yangu. Sema senator ni Ras.
Senator ni Ras.
Chafueni. Wache wave, wache upepo ipite yenye inatetemesha. Si kutingisha mti, lakini
Itetemeshe mti.
inatetemesha mti. Unaona?
Hey, tunafurahia sana.
So, vijana tuungane. We need to come together by the way. Unaona kitu moja? Wewe unasikianga kuna kuwa na ile nini ya wazee. Mbona vijana tusikuwe nayo? That means wazee wamekuja pamoja, wameungana.
Wazee wameungana.
Machama, chama kina nani wanaanza wamama. Sisi vijana tunakaa tu kwa giza. We need to come pamoja. Tunafaa tukuje pamoja.
Shida ni gani ukiangalia from your own experience? Nini inatukataza kuungana? Tuko na hii technology, tunajuana, yani interest ni the same. Kila mtu anataka hustle inalipa, anataka serikali iache kumfinya, anataka keja ikuje bei nafuu. Nini inatukataza kuungana na tuko na the same interests?
Unajua shida inakuanga ni ile, ukiwa kama kijana utasema sasa hata nikiungana ni atanisaidia na nini? That's the problem.
Yani tunajibeba ufala tayari, hatuoni kama tunaweza saidiana.
Then issue ni ile ukisema hivyo time uko na shida unataka watu wakusaidie. Ndio already ushajitenga. Watakusaidia aje? That's when unaona hata wamama, yes, as much as nini wako kwa hiyo those groups zinawasaidia. Wazee venye wanakuja pamoja wanasaidiana. Si vijana, okay, siwezi tumia kwa lugha mbaya, but sometimes mtu atakwambia uko na kiburi. Unaona? Kila mtu anajipea kiburi. Unaona, mimi nitaweza, but the time utakuwa na shida ama the time you need your fellow vijana watakuwa. So tukiweza kuja pamoja tusaidiane, itakuwa poa sana.
Na hiyo ndio message ya leo kwa vijana na anybody else who's listening. Masaa imefika ya kuungana, tufanye something that is going to leave an impact for the next 5 years. Kwa hivyo tusitake uchaguzi lightly. Any last remarks? Tumekuwa hapa na Senator Thomas Mwangi, incoming Senator Ras Thomas Mwangi. Closing remarks.
Closing remarks, naweza ambia vijana, hata wamama mko na watoto, wazee mko na watoto na ni vijana. We need to be represented with our people na vijana wenzetu in positions as many as we can, because tukikaa hapa tuseme wazee wataturepresent, tutakaa kwa mataa, tutajidanganya.
Kujidanganya.
So please, amka tarehe 9, vote for Thomas Mwangi in the position of Senate. Na hapo mwangazi itakuwa. Unaona venye jua inatua, ukiweka alama hapo jua imetua na tutatoka kwa giza.
That's a great place.
And let me not forget, sorry for that. Let us vote na amani. We need peace in this country. Na naambia watu wengi, utaiona mama akirusha mawe ama akimbia na panga.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Utaona mzae akirusha mawe ama akikimbia na panga. Ni vijana. Na tunatumika vibaya. Let's not, tusitumike this time. Wewe piga kura, elect the best leader mwenye unajua huyu atatuserve, then go and wait for the results.
Kabisa. Kabisa. You had it here first. You had it here live. This is City Talks. My name is Mose. This is City Updates. Tumekuwa na senatorial aspirant Thomas Mwangi. Tunashukuru sana kwa kutupea hii interview. We hope to see you maybe sometime before the polls ama after the polls, utuambie kunaendeleaje na tuendelee kuongea. We wish you all the best.
Thank you so much. Na naomba kura yako.
Yes. Yes, kura yangu uko nayo. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Thank you so much.